Kuna watu usipoombea wabarikiwe, hata wakibarikiwa hawatakukumbuka.
If you don't pray for certain people, you'll be blessed. Even when they are,
Kama ukuwa sehemu ya kuomba baraka, usijipeleke kuwa sehemu ya kushare baraka.
If you are not a part of praying for the blessings, you can't be a part.
Umewahi kujikuta mafanikio ya watu yanakuumiza?
Have you found yourself the success of others are really paining you?
Unatuma message, shalom, tupo pamoja, anaisoma ajibu, utapata sonona. Watu wengi hamui sehemu ya kuombea watu baraka, kuombea watu wamiliki. Wakishaanza kumiliki, matatizo yanawasogeza na mikopo. Nikopeshe mwaya, nikumbuke mwaya, napita mahali pagumu.
So when people are blessed,
We milioni 2 sio shida kwako, hata kama anayo. Maadamu unajua kuwa baraka kwa kumwombea mtu, unausababisha moyo wake hata wakati ujao Mungu ataugusa, utakuwa baraka kwenye maisha yako.
Amen.
Listen, it takes God to convince men to bless you. Si kuandika message ndefu, kumshtaki mume wako.
Sio ushawishi wako wewe, not long message to accuse your husband.
Dada, nakuja mbele zako dada yangu, wewe ndo dada peke yake nilionao. Unajua huyu mwanaume tangu anizalishe asomeshi. Dada, unajua ni nini, tumekuwa na mvutano. Dada, unashtaki watu wote mpaka hata wasiohusika. Mjomba, unashtaki. If you are not the part of praying for blessings, don't activate yourself to be a part of sharing that blessings.
Come on.
Utakuwa na sonona.